هذا هذا هو الإسلام. هذا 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 هو الإسلام.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Usalli wa usallimu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahihi indaka farrij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radd al-qada bal nas'aluka al-lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisiri qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiishi katika darsa ya Hunu Ndio Uislamu, katika silsila ya kuyazungumza mambo matano ya dharura katika maisha ya kila binadamu, tuliingia katika kulizungumza suala la tatu. La kwanza tulizungumza hifdhuddin, kuhifadhi dini na wasaili zake. Ya pili tukazungumza kuhusu suala la hifdhu nafsi, kuhifadhi nafsi na wasaili zake. Tatu tulianza katika darsa iliyopita kuzungumza hifdhul aqli, kuhifadhi akili, yani katika maqasid ama dharuriyat al-khams ama katika al-kulliyat al-khams, jambo la tatu ni hifdhul aqli, kuhifadhi akili. Tukasoma shairi ambazo zimenukuliwa katika shairi za jahilia za Mutanabbi akizungumza kuhusu akili, akisema ar-ra'yu qabla shaja'ati shaja'ani huwa awwalun wa hiya al-mahillu ath-thani, yani akili itumike kabla ya ushujaa, yani kabla ya nguvu, ndilo la kwanza ambalo latakiwa litangulizwe, na hono ushujaa ama hizo nguvu ndiyo utatuzi wa pili. Yani kwanza usitumie nguvu zako, usitake kutumia pesa ulizonazo, wala usitake kutumia cheo ulichonacho, wala wala wala. Kwanza jaribu utumie fikra na akili. Kama vile tulivyoelewa ya kuwa katika suala la akili, hifdhul aqli, kuhifadhi akili, tukapata pana watu sampuli tatu, ambapo ndipo tunapoanza napo leo, na tuingie katika wasail za hifdhul aqli, tufunge katika sehemu hii ya hifdhul aqli. Tukawapata katika wenye akili pana watu sampuli tatu. Pana mtu ambaye iktafa biaqlihi, yeye ametosheka na akili yake, akili yake vile inavyomsawirishia nadhariyati, ile mitazamo inayokuja katika akili yake ndivyo anavyofanya.
Huyu yuko na twaishi naye. Na pana mwingine ambaye yeye iktafa bilwahyi, yeye ametosheka kwa wahyi tu. Yani tukizungumza wahyi bimaana hatukusudii wahyi Qur'ani peke yake, bimaana ametosheka na vile sharia inavyozungumza. Akili yake katika kuitumia katika nusus za sharia, yeye la, ni aya ikizungumza namna hii atafanya vile vile ilivyozungumza aya. Hadithi imezungumza namna hii atafanya vile vile inavyozungumza hadithi. Suala la kutumia akili hapa kwake hakuna. Huyu pia yuko twaishi naye. Watatu ni yule ambaye yeye amekusanya nuru ya wahi na nuru ya akili akafika katika muongozo unaotakiwa. Huyu yuko twaishi naye na ndiye tunayemtaka, na ndipo tunapotakiwa sisi sote tuangukie. Tusitosheke na akili tulizonazo, zitatufikisha pabaya kama ilivyowafikisha pabaya wengi waliotangulia. Na tusikomeke katika nusus shar'i peke yake pasi na kutumia akili katika kuzifahamu hizo nusus za kisharia, pia tutafika pabaya. Na baina ya hawa wawili ndio utaweza kuielewa aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza kuhusu Qur'ani, kwa kuwa hupoteza wengi na huwaongoza wengi, yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira. Wale ambao wapotea ni hawa kati ya hawa wawili, yule ambaye ametosheka na akili yake tu, masala ya Qur'ani la hasha wakal. Na ndipo yule hufika akazungumza, lao ingelikuwa uko Mungu ama lao kungelikuwa pana kufufuliwa baada ya watu kufa, ni wangapi? Fama balu alquruni alula, katika masala Firaun aliyomuuliza Nabii Allah Musa alayhi salam, yani wewe wanaambia baada ya sisi kuondoka duniani pana kufufuliwa, hoyo Mola wako atawafufua watu. Fama balu alquruni alula, hizo karni za watu walizopita toka Adam mpaka leo, wakati wangu mimi Firaun, watu kama hao hali zao ni vipi? Na si yeye tu aliyozungumza, bal hata Makureishi wakati wa Bwana Mtume Muhammad, kwa kuwa iktafau biuqulihim, walitosheka na akili zao, walichukua mifupa ya mtu ambaye amefariki kitambo, wakaichukua hali ya kuwa ni jivu, ile mifupa tayari ishatakalika, wakampelekea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kaambia wewe tuambia kuna kufufuliwa baada ya, mbona haya mambo hayaingia akilini? Kwa sababu innahum iktafau biuqulihim, wao wametosheka na akili zao. Man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, hii mifupa nani atakayehuisha hali ya kuwa tayari ishatakalika? Firauna alivyojibiwa na Nabii Allah Musa alayhi salam ni kwamba hutoweza wewe kutosheka na akili yao na akili yako pasi na kutegemea wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fama balu alquruni alula, fama balu alquruni alula qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa. Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala hapotei wala hasahau. Ilmu ya hao waliotangulia iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hawa wajibiwa na nyinyi pia msitosheke na akili zenu zitawafikisha pabaya. Qul yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. Fundi yule yule aliyekitengeza kwa mara ya kwanza, aliyekiunda kwa mara ya kwanza, ndiye atakayeweza kuhuisha. Yeye ndiye anayejua. Hiyo mifupa iliyotakalika ambayo nyinyi mmeishika sasa hivi, kwanza ilikuwa haiko kabisa. Akavumbua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ndiye mvumbuzi wa mbingu na ardhi, badiu samawati wal ardh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mzushi, ndiye mvumbuzi wa mbingu na ardhi. Sasa mvumbuzi wa mbingu na ardhi akitaka ataweza hizi mbingu na ardhi kuzifanya ndara ndara, idha samau kuwirat wa idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat wa idha aljibalu suyirat wa idha alisharu utilat, zote hizi aweza akaziangusha akazisaga saga, kisha akazileta kama zilivyokuwa. Awwala khalqin nu'idu, vile umbile la kwanza lilivyokuwa, kama vile anavyozungumza Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, kwa kuwa in yasha yudhhibukum ayuha nnas wa yati biakharin, akitaka Mwenyezi Mungu aweza kuondosha nyinyi nyote, Dunia mzima Mwenyezi Mungu akafuta, hakuna mtu. Asema aliweza hilo. Kisha wayati bi akharin, awalete watu wengine wapia, bimaana aumbe tena watu wengine upya. Hii tukizungumza katika janib ya mtu ambaye iktafa biaqlihi, ambaye ametosheka na akili yake tu, huyo yuko katika upotevu. Fi dhalalin mubin, fi dhulumatin ba'dhuha fawqa ba'd, idha akhraja yadahu lam yakad yaraha, waman lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Madamu hana nuru ya wahi, iktafa biaqlihi, ametosheka na akili yake tu, basi atapotea sana, kwa sababu akili hufika sehemu haifanyi kazi ila ipate usaidizi wa nuru ya wahi. Na aliyetosheka na nuru ya wahi tu, ilianza polepole kwamba sisi tutaka vile sheria ilivyozungumza. Sheria gani ilivyozungumza? Qur'ani na Sunna na ijma' ya ulama. Ilianza hapo mwanzo. Hao ambao wametosheka na ambao hawataki kutumia nuru ya akili zao Mwenyezi Mungu alizowapatia wao, wataka Qur'ani ilivyozungumza, Sunna ilivyozungumza, ijma' ulama. Ikaenda ikafika katika stage masala ya ijma' ulama ni akili zao hao wanazuoni. Kwa hivyo sisi tutaka Qur'ani ilivyozungumza na hadithi ilivyozungumza, kitabu Allahi wa sunnata Rasulillah, vile ilivyozungumza ndivyo hivyo hivyo. Haya Qur'ani yakwambia fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri, kuleni na munywe mpaka iwabainikie. Alkhaytu alabyadu ni nini? Uzi mweupe. Min alkhayti alaswadi, kutokana na uzi mweusi. Min alfajri, wakati wa mpasuko. Sasa wewe umetosheka na nasi ya Qur'ani tu, hutaki kutumia akili hapa. Ufahamu ni vipi? Anaenda ukachukua uzi mweupe uweke na uzi mweusi uweke, upande juu ya sakafu, uanze kula na kunywa Ramadhani, kula kunywa kula kunywa, mpaka uone uzi mweupe umebainika na kati ya uzi mweusi. Ndivyo Qur'ani ilivyozungumza. Hutoweza kuketi ndani ya chumba chako ukaweka uzi mweupe na uzi mweusi ubenikie, kwa sababu chumba chako kitakudanganya. Kwa hivyo la kufanya ni wakati usiku manane utoke, kwa sababu anta iktafaita bin nafsi, wewe hutaki kutumia nuru ya akili aliyokupatia Mwenyezi Mungu, utakutumia nuru ya wahi peke yake na sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ikaendelea mpaka wakati alhadhir tunaoishi, pana watu waitwa Qur'aniyuna peke yake, yani wale ambao wao ni Qur'ani tu, hakuna cha hadithi, kwa sababu hizo hadithi pia umezitia mushkili. Hizo hadithi walizipokea ni watu kama sisi, waliomnukuu Bwana Mtume Muhammad ni masahaba, walionukuu masahaba ni tabi'in, walionukuu tabi'in tabi'i tabi'in tabi'i tabi'i tabi'in, mpaka kufika kwetu huku. Akwambia hapa katikati pana mushkili mkubwa sana. Kwa hivyo masala yaliyokuwa hapa ni sisi tutosheke na Qur'ani peke yake. Sasa angalia upotevu wa akili. Yeye ataka kutosheka na Qur'ani tu, lakini akili yake imempoteza katika kulizumbua swala hilo. Hiyo Qur'ani kukufikia wewe si njia ile ile ya hadithi? Kwani Mungu alikuteremshia wewe Qur'ani? Alimteremshia Bwana Mtume Muhammad. Ulijuaje kwamba hii ni aya miongoni mwa aya alizoteremshiwa Mtume? Aya imeandikwa katika mswahafu. Hono mswahafu alioandika nani? Asi iko katika tarehe kwa hivyo hatuwezi kutosheka na Qur'ani peke yake. Tayari ushataja nini? Historia. Historia yasemaje? Saidina Uthman ibn Affan ndiye aliyekusanya Qur'an, ndiye aliandika mswahafu, akusanya Qur'ani katika mashaf wahid, katika mswahafu mmoja. Kwa hivyo si mtume aliyefanya, si mtume, si Abu Bakar, la si Abu Bakar, si Umar, la si Umar, Uthman wakati wake. Kwa hivyo tayari hatuwezi kuwa Qur'ani yuna peke yake. Kwa hivyo haimkiniki, haiwezekani mtu akatosheka na akili yake tu, na haitosheki, haiwezekani mtu akatosheka na Qur'ani nasi tu. Lazima mtu aishi katika manhaj wasati, yani achukue nurul wahyi na nurul aqli, atangamanishe kati ya nuru ya wahyi na nurul aqli, ndio atoe natija hapa katikati. Huyu ambaye ataishi namna hiyo ndio aweza kufika katika alhadi, uongofu unaotakiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulieleza kisa cha Sayyidina Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah. Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alimuuliza wakati alipokuwa amtuma sehemu za Al-Yaman kwenda kuwa kadhi, wewe utahukumu bima taqdi, utahukumu kwa kitu gani? Akamwambia bikitabillah, kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume Muhammad kumuuliza suala la pili, fa in lam tajid fi kitabillah, ukitopata katika Qur'ani, hapa pana malmah, ni kwamba ataka kujua huyu ni Qur'ani, ni mtu ambaye ataka kutosheka na Qur'ani tu, ama ndio akamuuliza iko hukupata katika Qur'ani? Akamwambia bi sunnati Rasulillah. Mtume akaona asije kawa huyu ni katika wale ambao wametosheka na Qur'ani na sunna tu. Fa in lam tajid, ukitopata katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad. Saidina Muadh akamwambia aitahidu ra'yi, nitajitahidi kutumia akili yangu. Mtume akasema alhamdulillahi alladhi waffaqa rasula rasulillahi bima yurdhi Allah wa rasulahu. Namshukuru Mungu ambaye amemwafikia mtumishi wa mtumi katika jambo ambalo lamridhisha Mungu na mtumi wake. Mtume akajua kwamba huyu ni mtu ambaye lam yaktafi biaqlihi wa lam yaktafi bi ash-shar'i bal yajma'u baina nuri al-aqli wa nuri al-wahyi, akusanya kati ya nuru ya akili aloruzukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nuru ya wahyi. Ikiwa akili ni chombo cha thamani, ni binadamu gani ambaye atakataa kwamba suala la kuhifadhiwa akili za binadamu ni suala muhimu lipatiwe kipaumbele? Bila shaka hakuna mtu ambaye atapinga hilo. Ama ni mwanadini gani ambaye atapinga kwamba suala la kuhifadhi akili si suala muhimu? Mtu awe ameshika dini yoyote, iwe dini yake ni kuabudu mizimu, iwe dini yake ni kwenda kanisani, iwe dini yake ni kwenda msikitini, iwe dini yake ni kuabudu kijiwe, iwe dini yake ni kuabudu majini, iwe dini yake yoyote, muulize suala la kuhifadhi akili, umuhimu wa akili kwa katika maisha binadamu. Je, hili suala la kuhifadhiwa akili halina? Atakwambia oh, bali katika aulawiyati al-umur, mambo ambayo yatakiwa yatangulizwe, basi kuhifadhi la akili litakiwa liweko mbele. Sasa Uislamu umeweka kitambo hayo katika mambo ambayo tuyaita dharuriyatil khams, mambo ya dharura matano ama alkulliyat alkhams. La tatu ni hifdhul aqli, kuhifadhi akili. Uislamu baada ya kuzungumza umuhimu wa akili na thamani ya akili katika Qur'ani na katika Sunna na katika ulama, hata shairi tulizosoma azungumza mwisho akisema walaula aluqulu lakana adna dhayghamin adna ila sharafin min alinsani, lau si akili yule simba wa chini angelikuwa akurubia zaidi katika utukufu kuliko binadamu. Lakini kwa sababu binadamu ana akili, simba aje na nguvu zake na ushujaa wake, lakini binadamu ana akili, atakuwa pengine amemwekea mtego mdogo tu, simba nguvu zake hazitofalia kitu wala ushujaa wake hautofalia kitu. Ar-ra'yu qabla shajaati shajaani. Uislamu baada ya kuzungumza kwamba akili ni muhimu zihifadhiwe, likawekwa kwamba ni moja katika alkulliyat alkhams ama adharuriyat alkhams. Kisha Uislamu ukaweka na wasail hifdhul aqli, vitakavyopelekea kuhifadhi akili katika wasail sampuli zote mbili ambazo zizungumzwa katika Uislamu. Wasail ya sampuli ya kwanza ni wasail wiqaiya, yani wasila za kuhifadhi mtu asiingie katika suala la kuharibu akili yake. Hizi zaitwa wasail wiqaiya. Wasail sampuli ya pili venye kupelekea sampuli ya pili kuhifadhi akili ni wasail ilajia, ni wasail ambazo zitamtibu mtu za dawa. Wasail wiqaiya zilizozungumzwa katika Uislamu Ni tahrimu kulli, ni kuharamisha kila kile ambacho kitakuwa chenye kubomoa akili ya mtu. Na ndio utapata katika Uislamu kila chenye kufinyika akili, kila kitu ambacho kitamfanya mtu afanye jambo si kwa akili yake, kila kitu ambacho kitamfanya mtu asijijue, asijitambue wakati akikitumia kitu kama kile, kimeharamishwa katika Uislamu. Na ndio zile nasi ambazo kwamba wazisoma, ma askara kathiruhu faqaliluhu haramun, kile ambacho kingi chake hulewesha na kichache chake pia kukitumia ni haramu. Utapata Uislamu wazungumza kwamba yasalunaka anil khamri wal maisiri qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Katika stage ama daraja ama khatuwat za tahrimu al-khamri katika Uislamu, walikwenda wakamuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ayat zatuzungumzia katika jumla ya yasalunaka zilizoko katika Qur'ani, mojawapo ni hiyo yasalunaka anil khamri wal maisir, wakuuliza wewe Muhammad kuhusu khamri na maisir. Maisir ni kamari, yani wakuuliza kuhusu ulevi na kamari. Qul, waambie, ithmuhuma, qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas, sema katika ulevi na kamari pana madhambi makubwa, pana na manufaa kwa watu, lakini wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, madhambi yake, madhara yake ni makubwa zaidi kuliko manufaa yake. Ikawa wale ambao waingia katika suala la ulevi wakawa washapata tanabuhi kwamba hiki kitu chenye kuchafua akili, chombo cha thamani katika maisha ya binadamu, kina manufaa, lakini madhara yake ni makubwa zaidi. Atakayetumia hatotumia kama vile alivyokuwa akitumia mwanzo. Yani ilianza kuharamishwa kwa kiasi kama hiko, yani kwa stage hiyo. Qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowaona sasa wameanza kuzunduka katika hilo na akili kuweza kutambua kwamba je, kumbe katika hili suala la ulevi na suala la kamari pana madhara makubwa kuliko manufaa. Alipoona kwamba spidi yao imepungua, akawekea stage ya pili, ambia la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, sijawaharamishia lakini musikurubie swala hali ya kuwa nyinyi ni walevi mumelewa, mpaka mujue mutambue lile munalolizungumza. Walikuwa wakiingia hali ya kuwa ni walevi, wakianza iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, bismillahir rahmanir rahim, waladhdallin, alhamdulillahi rabbil alamin, qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun wa antum ta'buduna ma a'budu. Sasa ilipokuwa hawajitambui wazungumza nini, wakawekewa kwamba musiingie katika swala ila muwe mwajua lile munalolizungumza. Sasa ikawa yule anaye bado amba kwamba yuko katika uraibu ule ulevi bado uko katika damu, ikawa yeye atajiwekea limit katika kutumia wakati ambao si wa swala aenda kutumia, ili ikikurubia wakati wa swala awe tayari ashakuwa yuko sawa. Sasa wakipiga hesabu swala ya alfajiri ukishaswali mpaka kufika dhuhuri kidogo wakati ni mrefu, yani pana saa 12, pana saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, takriban masaa 7, saa nyingine yafika masaa 8, yafika saa nyingine masaa 6. Kwa hivyo naweza nikatumia hapa kiasi fulani, kiasi ikifika wakati wa dhuhuri itakuwa lile lishaniyayuka, lishanitoka katika mwili. Baina ya dhuhuri na alasiri, baina ya dhuhuri na alasiri almost 2, 1, 1.5 hour, yani kiasi cha jisaa na nusu ama masaa mawili ama jisaa moja. Kwa hivyo hii haitotosha hii. Hapa nikitumia mpaka ikifika alasiri naweza nikaingia katika swala sijitambui nazungumza nini.
Kwa hivyo ikawa baada ya dhuhuri mpaka alasiri halitumiwi. Haya, ma baada al-asr ila al-maghrib, hapa kidogo kuna kama 2-3 hours, sio saa 10, 11, 12, 12 nusu. Kwa hivyo yako masaa matatu, masaa mawili na nusu. Hapa naweza kutumia nusu glasi ama chupa moja, ikiwa ni mtu ambaye alikuwa akitumia chupa 10 ama 5, aweza kutumia kiasi fulani. Ma baina al-maghrib ila al-isha, kati ya magharibi mpaka isha aweza akatumia. Kuna muda gani hapa magharibi mpaka isha? Magharibi mpaka isha wakati ni mfupi kabisa. Sasa na Mungu ameniambia la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqul, situmi. Kwa hivyo ikawa yule ambaye alikuwa yeye mchana, asubuhi, jioni yotumia, ikawa kipindi cha mchana masaa 12 ya mchana atumia kipindi cha asubuhi tena kiasi fulani. Ikaenda ma baada al-isha ila al-fajr, wakati ni mrefu, kwa hivyo naweza kunywa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawazungumzia katika Qur'ani akiwaambia, jamani, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan, hii ni uchafu katika amali za kishetani. Wakajua ngolini amali za kishetani, kwa sababu mimi nafanya bidii nisinywe wakati wa swala ukaniingilia ikawa bado ni mlevi, lakini huja wakajipata alfajiri imeingia na bado mtu yuko katika ulevi, kwa sababu pale akinywa furaha yaja, taswirati na taswilati shaitania nafsania huwa zikisonga mpaka akishtuka alfajiri imekurubia, hawezi kwenda. Akiacha swala matatizo, ikawa waepuka. Lilipokuwa limezoeleka hilo kwa wao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaharamishia bilkulliya. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu wa ardha, ambaye aitwa ni almuwaffaqu bisawab, mwenye kuwafikiwa na usawa, ni kwamba katika jumla ya masala ambayo alikuwa akiyatamani na akiyaomba ni Mungu abainishe hukumu ya ulevi waziwazi. Allahumma bayyin lana fil khamri, e Mola tubainishie katika suala la ulevi bayanan shafiyan, au kama qala, yani ubainifu uliokuwa wa kutosha wa wazi kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio akazungumza hayo, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al adawata fil khamri wal baghdha fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis salati fahal antum muntahun. Jamaa, hamuja kumweka tu, fajtanibuhu, intahu. Wote wakasema intahaina, intahaina. Sayyidina Anas azungumza akasema, wakati ilipoteremka aya hiyo katika barabara na vitotoro vya Madina kulikuwa hakutembeleki kwa tembo lilivyokuwa limemwagwa. Kila mmoja aliamua bas khalas, intahaina intahaina, kwa sababu wao radhina billahi rabba wa bilislami dina wa bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam nabiyyan wa rasula. Hii ikawa ni wasail wiqaiya, yani njia za kukufanya uhifadhi akili yako isipotee, za kukuhifadhi, yani njia za kukuwekea kinga. Uislamu wamuelewa vizuri zaidi binadamu kuliko kitu kingine chochote, kwa kuwa binadamu khuliqa dhaifa, binadamu ni khata. Mtume atuambia kullukum khata'un, nyote ni wakosa. Yani binadamu ambaye si malaika, si katika mitume alayhi salam, ghair ma'sum, hakuhifadhiwa, aweza hizi wasail wiqaiya zikamponyoka, yani akazisahau, akaghafilika kwa dunia ikamghafilisha, ama nafsi ikamtawala, ama shaitani akamdanganya, akaghurika, akadanganyika, akaenda akaingia katika ulevi, yani akafanya ya haramu, si limeharamishwa katika sharia. Fahal antum muntahun, kullu khamrin kullu muskirin haramun, sio kila chenye kulewesha ni haramu. Kwa hivyo aweza akakeuka mipaka ya Mwenyezi Mungu, hizi wasail wiqaiya akazikeuka akafanya. Uislamu kwa umuhimu wa hifdhul aqli, umuhimu wa kuhifadhi akili, ukaweka na wasail ilajia. Wasail ilaji, njia za dawa Za kumhifadhi mtu aweze kuhifadhi akili yake hata kama ameingia katika kuibomoa akili yake kwa kutumia ulevi na mfano wa vitu hivyo vya kuharibu akili. Uislamu ukaweka kwanza, si masala ya kukeuka tu mipaka, bal ukikeuka mpaka ujue una mbati utakula. Ikawekwa haddu sharibi, ama haddu sakran, haddi ya mlevi ikawekwa katika Uislamu. Baada ya haddi, Uislamu ulijua kwamba itafika wakati pengine ahkam sharia, ahkam islamia itakuwa hazitumiki. Yani watu waishi katika faudha, waishi katika rebe, yani hakuna uongozi wa Uislamu, hakuna mahakama islamia ambapo mlevi akishikwa atapelekwa, bana huyu ni sharib ama huyu ni muskir sakran, huyu amelewa, ameharibu akili yake kwa kutumia bangi ama unga ama. Kwa hivyo ilipokuwa imeeleweka kwamba itakuwa namna hiyo, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akazungumza wasail ilaji kubwa zaidi ambayo itapatikana kesho akhira kwa mtu ambaye hatokomeka. Mmoja wapo ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipokuwa azungumza ahwal ahli an-nar, wal iyadhu billah, a'adhana Allah wa iyyakum minan nar wa min su'i ad-dar. Mwenyezi Mungu atulinde sisi sote na moto. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mtume alipokuwa azungumza ahwal ahli an-nar akisema miongoni mwa watakaoishi katika moto ni wale walioondoka duniani hali ya kuwa wao ni walevi, na isitoshe baada ya kwamba watatiwa motoni, sharabuhum, kinywaji chao ndani ya moto wa Jahannam, kwa kuwa wao hawakulichukulia umuhimu suala la hifdhu la aqli mpaka wasail wiqaiya, hizi wasail za kumhifadhi mtu asiibomoe akili yake, wakakeuka mipaka ya Mwenyezi Mungu, wakamuasi Mwenyezi Mungu kwa kutumia ulevi. Basi wasail ilaji mtu iwe itamtisha ili aweze kuacha. Ni Mtume azungumza asema, hoyo baada ya kwamba uko motoni, kule motoni atalipwa kinywaji ya hiki alichokuwa akikitumia huko duniani, ama atalipwa ulevi kulikoni ulevi hunu aliokuwa akiutumia huko duniani. Ulevi namna gani ama kinywaji namna gani ya Rasulullah? Asema itakapokuwa wako motoni, kinywaji chao watakuwa wakinywa min nahari al-ghuta, kutokana na mto wa al-Ghuta. Masahaba wakamuuliza Bwana Mtume Muhammad, wama naharu al-Ghuta ya Rasulullah, hono mto wa al-Ghuta ni upi Mtume wa Mwenyezi Mungu? Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia, ma'un yakhruju min furujil mumisat natina tuudhi ahla an-nar. Naharul Ghuta ni maji ambayo yatakuwa yatoka katika tupu za wanawake wazinifu, harufu yake mbovu, maji yale yatakuwa yakiwa udhi walioko motoni. Yani walioko motoni waona afadhali hunu moto kutuchoma kuliko harufu ya maji haya. Wale wanawake wanaozunguka wakiuza miili yao, wanawake wazinifu, kule motoni, baada ya kwamba wachomwa na moto, kisha Mwenyezi Mungu atakuwa akiyatoa maji kwenye tupu zao ya yale uzinifu waliokuwa wakizini nao wakiufanya hapa duniani. Maji kama yale ndicho kitakachokuwa kinywaji cha aliyeondoka duniani hali ya kuwa ni mlevi. Maji yenyewe harufu yake ilivyokuwa mbaya, wale walioko motoni watakuwa wakishika nini? Huwa tuudhi ahla nar, harufu yake mbovu ya waudhi walioko motoni. Ndicho kitakachokuwa kinywaji cha mtu ambaye ameondoka duniani hali ya kuwa ni mlevi. Kwa nini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ayazungumze yote haya? Na si masala ya kupanga, ni masala sahihi ambayo yako kila ambaye ataondoka pasi na kutubia, kila ambaye ataondoka pasi na kuacha, atakwenda kushukia katika mashukio hayo. Sasa kwa nini ifike hadi ya kuzungumzwa kwa uzito hali kama hiyo katika wasaili ilajia? Kwa sababu suala la kuhifadhi akili katika Uislamu ni suala ambalo limepatiwa kipaumbele, ndipo likawekwa katika dharuriyatil khams, katika mambo ya dharura matano, mojawapo ni hifdhul aqli, kuhifadhi akili.
Ndani ya Uislamu pana watu wamenyanyuliwa kalamu hawaandikiwi. Mmojawapo ni mtu ambaye ni mtoto mdogo, ani sabii hatta yahtalim, wa anil majnuni hatta yafiq, wa anil naimi hatta yastayqidh. Yani mtoto mdogo mpaka abalighi na mwendawazimu mpaka apate akili na aliyelala mpaka aamke. Hebu jiulize, kwa nini hawa hawaandikiwi? Yani mtoto mdogo lao atachukua silaha akamuua mtu, haandikiwi madhambi. Mwendawazimu lao atashikwa pale amemparaga mwanamke yuwafanya kitendo cha uzinifu, hachukuliwi, haandikiwi madhambi wala hapigwi hadi. Aliyelala lao atatusi pale akasingizia kwamba fulani bwana ni kadha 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 kadha, na hali ya kuwa yuko katika usingizi, yule haandikiwi madhambi wala hapigwi haddul qadhf. Kwa nini? Kwa sababu pale chombo cha thamani hakiko, yani akili pale haiko. Kwa mtoto mdogo akili hakuna, kwa mwendawazimu akili hakuna, aliyelala huwa hana akili. Yani mimi na wewe hufika wakati katika maisha yetu wa akili hakuna, napo ni pale wakati iko tumefumba macho yetu. Ukishafumba macho yako ukiingia katika usingizi huwa huna akili wewe. Ndio utapata mtu zakalala nguo ikawa ameinuka hayuko, ama akafanya vitendo fulani katika usingizi, hajitambui, hajielewi. Lau utamrekodi mtu kama yule, kama tulivyozungumza, akiamka ukamuonesha ile clip, basi aweza akateta nayo maisha yako. Sasa kwa nini iwe hawatochukuliwa rufi alqalamu anhum, kalamu imeinuliwa kwa wao? Kwa sababu chombo cha thamani hakiko wakati kama ule. Kwa hivyo akili katika Uislamu imewekewa ni moja katika dharuriyat alkhams, ni moja katika mambo ya dharura matano. Ikawekewa umuhimu wake, ikazungumzwa umuhimu wake, thamani yake, na ikazungumzwa wasaili zake, yani namna ya kuhifadhi akili katika wasila zote mbili. Tukimalizia wasila wiqaia na wasila ilajia, yani wasila ya kuhifadhi ya kuweka kinga na wasila ya kuweka ya kukupatia dawa wakati lau utakuwa umekauka hizi wasail wiqaia. Walakin tunapotakiwa tuishi katika akili zetu, tutakiwa tuishi katika akili, nuru ya akili na nuru ya wahi. Hatuwezi sisi tukaishi hali ya kuwa tutegemea nuru ya akili peke yake. Mwangaza wa akili ama nuru ya akili zitatupoteza, na hatuwezi kutosheka na nuru ya wahi peke yake pasi na kuingia akili katikati. Nuru ya wahi peke yake itatupeleka pabaya. Lazima kupatikane nuru alwahi na nuru alaqli, zitangamane hizi mbili ndio kutoke natija iliyokuwa mzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikie insha Allah Ta'ala katika darasa itakayofuata katika silsila ya hii darasa ya HUNU NDIO UISLAMU, katika silsila ya haya mambo matano tutaingia katika jambo la nne insha Allah Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuafikie kwa hayo, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
هذا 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 هو الإسلام. هذا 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 هو الإسلام.